Majina anaitwa Mr. Athuman Nassoro, ni mkurugenzi wa Ardhi Mtaji Investment Limited inayopatikana Mwanza Nyasaka. Kampuni yetu sisi imekuja mtaani kujitolea kutoa huduma za kijamii kuhusiana na masuala ya ardhi yote, hatimiliki, viwanja, mashamba, vibali vya ujenzi na vitu vyote vinavyohusika na masuala ya ardhi. Leo ningependa nizungumzie masuala ya hatimiliki, hatimiliki za viwanja na mashamba. Hati ni nini? Kwanza nianze kwa kusema hapo. Kuna mtu unaweza kaa huko mjini unaishi tu lakini hujui hati ni nini. Hati naomba nielezee kwa kifupi na ieleweke zaidi. Hati ni karatasi ya kisheria ambayo inaonesha mmiliki wa kipande cha ardhi. Ni karatasi ya kisheria ambayo inaonesha mmiliki halali wa kipande cha ardhi, ambayo hiyo hati itaonesha ramani ya hicho kipande cha ardhi, namaanisha kiwanja. Hiyo hiyo hati miliki itaonesha ukubwa wa hicho kiwanja. Hiyo hiyo hati miliki itaonyesha location, mahali ambacho hicho kiwanja kipo. Kwa kifupi ni dokumenti ambayo inaonyesha mmiliki halali wa hicho kiwanja. Inapatikana wapi? Hati inatolewa na serikali tu. Serikali peke yake ndio ana mamlaka ya kutoa hati, na hatuna taasisi au ofisi nje na serikali ambayo inatoa hati. Hapa naona watu waga wanachanganyaga sana, wanakuja mpaka hapa kwangu, unaweza kutusaidia kututengenezea hati? Jamani, sisi hatutengenezi hati. Hati inatoka serikalini peke yake. Sisi tunakuwa kwenye masuala ya hati, tunakuwa kama wakala wa kukusaidia wewe ili upate hati na kuelekeza njia, pita hapa, fanya hapa, fanya hapa, nana na mtu fulani, ndio unapata hati. Lakini tofauti na vitu vingine, mfano kwenye kupimiwa. Kwenye kupimiwa mimi nitakupimia mimi kama mimi, hiyo na mamlaka nayo, sababu na vibali vya kupima na kuchora ramani. Ila kwenye hati ni serikali, lakini ramani ninazozichora vile vile siziidhinishi mimi mwenyewe, na vipeleka serikalini, zinasajiliwa, zinapewa namba ili mambo mengine yaendelee. Na tukiingia detail zaidi, kwa undani zaidi, pia ardhi ni mali ya serikali, tofauti na nchi nyingine. Tanzania kwetu sisi ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo tuliopo wote hapa tumepangishwa, na ndio maana kuna kodi ya ardhi. Kwa hiyo ukienda katika nchi za jirani kama Kenya, ardhi ni ya mtu mwenyewe, kwamba unaponunua shamba hiyo ni mali yako wewe, mamlaka yote inakuwa juu yako wewe, lakini sisi inakuwa juu ya sheria. Kwa hiyo ningependa kukuelezea jinsi ya kupata hatimiliki, na ili upate hatimiliki vitu gani vinahitajika. Kama nilivyokuambia awali, hatimiliki inapatikana serikalini, na ili upate hatimiliki lazima eneo lako liwe limepimwa. Hauwezi kupata hatimiliki kama eneo lako halijapimwa. Kwa hiyo lazima lipimwe, litengenezewe mchoro wa mpango miji, litengenezewe mchoro wa upimaji na lipewe namba kwa ajili ya, yani namba hiyo ambayo inaonyesha kwamba imesajiliwa, kwamba kiwanja changu let's say labda kiwanja namba 12 bloko A Buswelu, au kiwanja namba 15 bloko C Ilemela, au kiwanja namba fulani bloko whatever, sehemu yoyote ile pale. Huo ndio unakuwa usajili wa hicho kiwanja ili uweze kupata hati miliki. Kama nilivyokuambia, hati miliki inatoka serikalini, kuna mahitaji yanahitajika ili upate hati miliki. Ili upate hati miliki lazima uwe na passport size ambazo zitakuonyesha wewe ndio mmiliki wa hicho kiwanja. Lazima uwe na fomu ya majirani, yaani majirani wanaokuzunguka kwenye kiwanja lazima uwasainishe, wakubaliane na ile mipaka, kwa sababu hati zinazotoka serikalini ni za muda mrefu. Ukipewa hati sasa hivi inakaa miaka 99. Hata miaka 99 najitoleaga mfano mimi mwenyewe miaka 99 sitokuwepo, hata mtoto wangu inawezekana hatokuwepo. Kwa hiyo ni miaka mingi mingi sana. Kwa hiyo kuna userious unafanywa na serikali ili kuepusha migogoro yoyote ile pale. Lazima uwe na fomu ya majirani, watasaini majirani. Lazima uwe na fomu ambayo atasaini mwenyekiti kukutambulisha tena. Kwa kuna fomu hizi mbili. Fomu moja ya majirani wanaokuzunguka watasaini kukubaliana na wewe kwamba sasa wewe pata hati, hauna mgogoro wowote. Mwenyekiti naye atasema kweli hii ardhi ni yake yeye, apewe hati. Zile fomu utakuja nazo halmashauri au Utakuja nazo kwetu sisi, sisi tutakupeleka halmashauri na kukabidhi sehemu sahihi ili kuepusha utapeli wa aina yoyote. Kwa hiyo ukishajaza zile fomu na utakuwa na passport size 6, lazima vile vile uwe na kitambulisho cha kukuashiria kuwa wewe ni Mtanzania. Tunaogopa sana kugawagawa ardhi. Ardhi ni mali, kama kampuni yangu inavyosema, ardhi ni mali. Unaweza ukampa mtu, kumbe mtu kaja kwa ajili ya mambo yake, sio Mtanzania.
Endelee kukwambia tu karibu katika banda letu zuri kabisa, banda la Flora, kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali za masuala ya urembo, bila kusahau tiba asilia, tunatibu vitambi, pamoja uzito, presha
Mtanzania anakosa hati, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hao watu wengine nao wana njia zao hizi za kupata hati, lakini sisi kama Mtanzania lazima uwe na kitambulisho aidha cha mpiga kura au cha NIDA ambacho kitamthibitishia mtaalamu kuhakikisha kwamba huyu nayemmilikisha ni Mtanzania.
na mambo mbalimbali ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo nikwambie tu karibu katika banda hili hapa bila kukosa kwelikweli.
Kwa hiyo ukikamilisha hivyo vitu hivyo utapeleka halmashauri.
Moja kati ya banda ambalo imetaradadi kwelikweli siku ya leo, ukiwa tayari tumeshakula keki ya birthday ya Madam Flora.
Halmashauri kuna wataalamu wanaitwa maafisa ardhi. Hao maafisa ardhi ndio wanahusika katika masuala ya hati miliki.
Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2023.
Wamebeba ridhaa kutoka serikalini kumpatia mtu hati miliki.
Ametimiza miaka mingapi? Mfuate kwenye peji yake ya Instagram umuulize, ama mpigie atakwambia na miaka mingapi mpaka sasa.
Watamwandalia dokumenti zao, utazisaini, utapewa muda wa kuja kuchukua hiyo hati miliki.
Lakini yote kwa yote, leo ni siku yake ya kuzaliwa Dr.
Kwa hiyo wenyewe wataisajili, wataweka mambo yao, wakisha mambo yao wanapeleka tena kwa msajili mkuu mkoani.
Flora Bob Ngarulo, na tayari katika viwanja hivi vya East Nyamuhongoro tumeshakula keki na kushampagne na kugonga cheers.
Kwa hiyo halmashauri wanachukua details zako, wataandaa kila kitu. Wakishaandaa kila kitu wanapeleka mkoani kwa kamishna, inasajiliwa kule, ndio unaenda kuchukua hati yako.
Lakini baadaye hivi tutakuwa na bonge moja la party kwa ajili ya birthday girl Dr.
Kwa njia sahihi ndio hizo, na serikali hairuhusu mtu kumchukulia hati, ila utamchukulia hati kwa fomu maalum ya kisheria.
Flora. Endelea kusalia katika banda letu hili nzuri kwelikweli, upate bidhaa mbalimbali. Lakini hapa mkononi mwangu nina bidhaa nzuri kwelikweli inaitwa Rejuvenating, moja kati ya bidhaa nzuri kabisa ambayo inafanya kazi zifuatazo.
Kuna fomu maalum ambayo inaweza kumruhusu mtu kumchukulia hati mwenzake, inajazwa kwa mwanasheria, na hiyo anaisaini yule ambaye anataka kumchukulia hati, ambaye anataka kumchukulia hati yuko mbali.
Kwanza ni kutoa sumu za kemikali katika ngozi, ama kutoa sumu ama kemikali katika ngozi yako.
Mfano na ndugu yako yuko Marekani,
Kama ngozi yako tayari ilishaathirika na kemikali yoyote, tunayo mafuta mazuri kwelikweli ambayo yapo hapa, yanaitwa Rejuvenating and Nourishing Cream.
hawezi kuja kusaini. Kwa anaweza kaandika kama mkataba fulani na kuna kafomu fulani anakajaza kwamba nampa bwana Nassoro ndiye anifuatilie hati yangu. Kwa hiyo simply na kwa maelezo mafupi, hati inapatikana kwa njia hiyo.
Hii bwana inaondoa sumu katika ngozi yako, lakini pia inaweza kukufanya usizeeke mapema.
Siku nyingine tukikutana, maana leo muda ni mchache, nane nane kuna mambo mengi sana, kuna wateja kama unavyoona kwenye banda letu wamejaa wengi sana, wote wanasubiri baadhi maswali niwajibu mimi mwenyewe.
Wale ambao hawataki uzee, Dr. Flora anazuia uzee. Njoo katika banda hili uweze kupata moja kati ya krimu nzuri kwelikweli ya kiasili ambayo inazuia uzee na kuondoa sumu katika ngozi yako.
Siku nyingine tukipata muda nitakuja kuwaelezea jinsi ya kupata kibali cha ujenzi, nitakuja kuwaelezea pia jinsi ya kupata procedure mpaka upimiwe, kwamba nipate njia gani na njia gani ili nipimiwe.
Lakini pia hii ni nzuri kwa waliotumia vipodozi ama viambata sumu hapo nyuma, yani kama ulipika kama mkorogo hivi alafu kikakukaakaa, basi wewe katika banda letu hili tukupe Rejuvenating ambayo ni mafuta mazuri kwelikweli ambayo yanaondoa sumu katika mwili wako.
Kwa muda ni mchache, mambo ni mengi, na ningependa nitoe rai kwa serikali. Serikali inaupiga mwingi mbele ya mama yetu, nadhani mnamjua Mama Samia, unapigika mwingi mwingi mwingi.
Karibuni sana katika banda la Flora upate bidhaa mbalimbali, lakini pia sio bidhaa tu, sio lazima pia ununue.
Ningependa kutoa ombi kwamba zianzishwe program au kozi kwa ajili ya migogoro peke yake.
Unaweza kuja kuuliza na kupata ushauri mzuri ambao utakusaidia wewe pamoja na vizazi vyako na kujua nini ufanye katika maisha yako, hasa masuala mazima ya urembo na utanashati.
Migogoro ya ardhi kusema kweli iko mingi sana, mingi mingi. Ningeomba kwenye hivi vyuo vyetu viboreshwe, waongezwe wataalamu na ikiwezekana vyuo vingine viongezwe tena kwa ajili ya masuala ya ardhi.
Karibu sana katika banda la Flora upate bidhaa nzuri kweli kweli, bidhaa ambazo zinakufanya wewe uweze kudakshi na kupendeza katika jiji hili la Mwanza, jiji la miamba ama Rock City, Mwanza, Mwanza, Tanzania.
Migogoro ya ardhi inatusumbua wataalamu, inakuja vitu vingine vizito vizito kabisa. Kwa hiyo ningeomba ianzishwe kozi maalum kwa ajili ya kutatua migogoro, na asome mtu yoyote yule, ingawa ibezi kwa wataalamu.
Banda ni moja tu, banda ni la Dr. Flora. Karibuni sana.
Mtu yoyote atakayeamua kusoma migogoro ya ardhi ataenda pale chuoni, anapata ile kozi ili kuja kuisaidia jamii.
MC Ndorobo Marongo kupata vyema kwelikweli, kunywa mwenyewe kawaini nimekuona kushia tu Marongo kunywa kawaini pale, tukakashushia kudu kudu, ile ikawa fresh.
Jamii ambayo tunaishi nao wengi hawana uelewa na masuala ya ardhi, wenye uelewa ni wachache sana. Kwa hiyo kozi ikianzishwa itatusaidia na itafikia siku Tanzania hatutokuwa na mgogoro wa ardhi hata mmoja.
Karibuni sana.